Maandalizi yako wewe kwa ujumla yako vipi?
Maandalizi kwa ujumla, kwanza kama timu naona kila kitu kiko sawa na kila mmoja yuko tayari katika mchezo wa Azam Confederation. Naamini timu ambayo itajiandaa vizuri ndio itakayoshinda.
Mara nyingi timu kubwa zikicheza na timu ndogo katika michuano hii, zile timu ndogo huwa zinacheza kwa uwezo mkubwa sana na kuzisumbua timu kubwa. Yanga inacheza na KenGold, labda hili unalizungumziaje?
Mimi kwa ujumla najua unavyo timu ndogo ambazo kwa mfano hazichezi ligi kuu, sio zinakamia, zinakuja zinakuwa na tension ya kufanya vizuri kwa sababu wanaamini wana uwezo, kwa sababu Tanzania kuna wachezaji wengi wana vipaji. Hata akiwa kwenye timu ndogo ana wish afanye kitu kizuri. Kwa hiyo anapopata chance ya kucheza na timu kubwa lazima apambane, aonyeshe kipaji chake.
Mchezo wa mwisho mmecheza na Mtibwa, huu ulikuwa ni mchezo wa ligi kuu kutoka Tanzania bara, mkapata ushindi wa bao 1, lakini inaonekana kama vile ushindi ule Yanga ilipambana sana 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 mpaka mwisho, kiasi kwamba morali kwa mashabiki kidogo kama imekuwa ni ya wasiwasi. Labda unawaambia nini mashabiki sasa kuelekea mchezo huu wa Jumamosi?
Kwanza kwa situation ambayo tulikuwa tumepitia hapo katikati, tulitoa draw mfululizo. Kwa hiyo kwa mechi kama na Mtibwa tulikuwa tunatafuta tupate ushindi kwanza ili tuweze kuwarudisha washabiki katika hali nzuri zaidi. Naamini mechi inayofuata tutakuwa vizuri zaidi na tutapata ushindi. Tumemaliza. Mimi naweza kuzungumzia partnership ya watu wawili haiwezi kufanya kazi bila timu nzima. Kwa hiyo naamini yeye alikuwa hayupo, lakini mimi nilifunga magoli. Kwa hiyo kiujumla ni matokeo ya mpira ndivyo yalivyo. Naamini sisi kama timu tuna uwezo wa kufanya mambo mazuri zaidi bila kutegemea uwezo wa mtu mmoja mmoja.
Umekuwa ukicheza zaidi ya nafasi moja. Baadhi ya mechi tunakuona uliwahi kutumika kama beki, ukatumika kama kiungo, lakini juzi kati tu kocha amesema kwamba anafurahi akikuona unacheza labda kama mshambuliaji wa pili. Ni ipi ambayo unaamini kabisa kwako itakuwa ni comfort position ambako unaweza ukafanya kilicho kizuri zaidi?
Mimi kiujumla mimi sichagui position. Nikiona kama ni sehemu ambayo naweza kucheza siwezi kuichagua. Wewe ukiniweka kama naweza kucheza mimi nitacheza tu. Na nitapenda nifanye vizuri katika hiyo position.